Hey, mambo vipi? Karibu sana Bwana Ali TV. Huenda katika pitapita zako za mitandao ya kijamii umeweza kukutana na dance challenge ambayo unaiona hapa kwenye screen yako. Miongoni mwa challenge ambayo imeweza kuwa kwa ukubwa zaidi ukilinganisha na challenge ambazo zimewahi kutokea duniani. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuipatia kwamba huenda hii ikawa ni the most successful dance challenge ever, kwa maana ya kwamba inaweza ikawa ni miongoni mwa challenge ambayo inaleta picha ya kudance pale, videos nini, watu wana dance, na inaweza ikawa imefanikiwa kwa mujibu wa taarifa zilizopo kuliko nyingine yoyote ambayo pengine kwa mwaka wa 2024 tangu uanze hakuna dance challenge ambayo imeweza kwenda viral ama kufuatiliwa zaidi na zaidi kama hii ambayo naizungumzia. So unaweza ukawa umepita Instagram, unaweza ukawa umepita TikTok ukakutana na hii dance challenge ya wimbo kutoka kwa mtu mzima Titom, unaweza kumuita hivyo, lakini pia kifupi unaweza kumuita Tito, ama kirefu unaweza kuita Tito Music akiwa na Yupppe, lakini pia ameweza kumshirikisha SNE pamoja na Iki, miongoni mwa ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Tshwala Bam, yes of course. So miongoni mwa ngoma ambayo imeweza kwenda viral sana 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 sana. So mimi ninavyozungumza hapa sasa hivi na evidence ama ushahidi wa kutosha, na ni miongoni mwa wimbo ambao uliweza kufanya vizuri tu tangu ulipoweza kutoka mapema mwaka huu. Kama haufahamu na kufahamisha, hii ni taarifa ambayo inamhusisha bwana mkubwa Titom ambaye kwa mujibu wa taarifa zilizopo kwenye biography yake, huyu ni producer lakini pia ni DJ, nazungumzia ambaye ni amebase ama ameweza kuwa kwenye upande wa mapiano kwa muda mrefu zaidi kutokea pande za South Africa, nazungumzia pande za Pretoria. Na huyu ni DJ ambaye amezaliwa mwaka 1998 na inaonyesha jinsi gani ambavyo ameweza ku teka crowd ama mambo ya amapiano kwa upande wa Tanzania, sehemu zote zile South Africa na ishu kama hizo. So binafsi yake aliweza kutengeneza hit song series na kuanza kuproduce kazi zake za muziki kwa mwaka 2012, and of course mpaka sasa hivi tunazungumzia 2024, kuna mambo mengi sana ambayo ameweza kuyafanya kama DJ, kama mtayarishaji ama producer, lakini pia kama moja kati ya viunga muhimu sana kutokea pande za South Africa kwenye muziki wa mapiano. So tarehe ya kwanza ya mwezi Machi mwaka huu, wiki ya kwanza tu ambayo aliweza kuachia wimbo huu, nazungumzia wimbo wa Tshwala Bam, uliweza kufika nafasi za juu sana, kuashiria kwamba ni wimbo ambao umeweza kupenya kwa wepesi sana katika wiki tu ya kwanza. Kwenye upande wa Shazam ilikuwa ni wimbo namba 2 ambao umeongozwa kwa kutafutwa duniani kwa maana ya namba 2 worldwide kama ambavyo unaona hapa. So hii ni wiki ya kwanza tu, inaonyesha ni milestones ambavyo wimbo huu umeweza kwenda kwenye platform zote, chati zote YouTube na wapi. Mfano YouTube ilivyotoka tu ilikuwa trending namba 1, na Deezer na sehemu zinginezo, Spotify na ishu kama hizo ilikuwa namba 1 pia. So imeonyesha ni jinsi gani ambavyo wimbo huu uliweza kupokelewa kwa ukubwa sana sana sana, na ukaweza kushika namba 1 kwenye upande wa Shazam kwa maana ya wimbo ambao unatafutwa zaidi kuliko wimbo wengine wowote, na waliweza kushika namba 1 kwa upande wa South Africa ambako wanawakilisha hawa jamaa. Lakini pia namba 1 kwenye upande wa Nigeria, namba 1 Mozambiki kwa maana ya Msumbiji, lakini pia Zambia, Tanzania ikiwemo Senegal, bila kusahau Kenya. Katika wiki tu ya kwanza inaonyesha jinsi gani ambavyo imeweza kupata mafanikio makubwa zaidi na imeweza kuwa over 3 million streams, kwa maana ya kwamba imeweza kupokea streams katika wiki ya kwanza zaidi ya milioni 3, kitu ambacho imekuwa si kawaida kwa watu wengi kuweza kufanya ngoma na zikafika kwa ukubwa kama huu. Ndio maana nikaamua nikusogezea hii uweze kufahamu this challenge ambayo inaweza kaa unaiona tu kwenye mitandao ya kijamii au fahamu imekuwaje. So ni miongoni mwa ngoma ambayo imeweza kuleta mafanikio makubwa sana kwenye muziki wa Titom ama Tito Music kwa ujumla, pamoja na washikaji zake ambao ni Yupppe, SNE pamoja na Iki. So miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo pia ameweza kuonekana ni kwamba mpaka sasa hivi tunavyoingia, bado ni wimbo ambao upo kwenye trending. Tukizungumzia ile top 20 ya trending kwenye upande wa YouTube kwa Tanzania, ni bado wimbo ambao upo kwenye trending. Lakini pia kama haitoshi, ni wimbo ambao umeweza kushika Sehemu nyingi ama umeweza kushika watu wengi zaidi, na tunavyozungumza kadri ya siku ambavyo zinazidi kwenda umeweza kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii, na utaona pia hapa kwenye video tutakuonyesha hata kwenye kumbi za starehe South Africa na sehemu zinginezo nyingi, ni wimbo ambao unapendwa kinoma noma noma. So kama haitoshi, miongoni mwa kitu ambacho kimeweza pia kuleta ukubwa wa huu wimbo hata kwenye zile mbao za matangazo ama zinaitwa billboard. So wimbo huu umeweza kuonekana ukiendelea kushika nafasi za juu zaidi, na kubwa zaidi ama kubwa kuliko ni ile dance challenge imeweza kuwafikia mastaa kubwa sana duniani. Ikumbukwe tukianzia hapa Tanzania, Chino Kid miongoni mwa watu ambao waliweza kukutana na mtu mzima Titom pande za South Africa, lakini pia wakatengeneza bondi ya ushikaji, na unafahamu kwamba Chino Kid ni moja kati ya watu ambao wanazimika kinoma noma na mapiano akiwa na dance na nini, na unafahamu vibe yake ambayo inakuwa. So kumekuwa kuna combination kubwa sana kati ya hawa washikaji pia, na cha kujivunia zaidi na zaidi ni kwamba ngoma hii imeweza kuvuka mipaka na Afrika, nazungumzia nje ya South Africa. Kuna mtu kama Davido, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana kwa upande wa Nigeria, lakini ameweza kuonekana akifanya ile dance challenge. Mastaa wengi sana wameweza kufanya hivyo, lakini kama haitoshi, Stefflon Don, au sio bana, mwanadada huyu ama mwanamama huyu ameweza kuonekana akiweza kudance, na kubwa zaidi pia Jason Derulo, miongoni mwa waimbaji wakubwa sana kutokea nchini Marekani, ameonekana kwamba anaendelea kudance, anafurahia ile dance ya Tshwala Bam dance, alafu inakuwa ina make sense zaidi. So unaendelea kuona hapa ambavyo jinsi reaction imeweza kuwa zaidi na zaidi. So kuna watu wengi sana ambao wameweza kudondoka kwenye upande wa YouTube kwenye akaunti ya Tito na kuweza kuweka maoni yao kuhusiana na ngoma hii. Nitakusomea hapa alafu kisha nitakutafsiria kwa maana wametumia lugha ya Kiingereza pia na Kizulu. So baada ya hapa utaweza kuweka maoni yako kwa wewe binafsi, tuambie hii dance challenge na kupita au vipi, au wewe ni miongoni mwa watu ambao tayari umeshaiona na umeshajaribu kudance, inakuwa mpango mzima. So huyu anaitwa Antonio anasema this is proof to Nigerians that Amapiano is from our country SA, akiwa anamaanisha kwamba hii ni inawathibitishia kwamba wa Nigeria kwamba Amapiano imetokea kwenye nchi yetu kwa maana ya South Africa, Afrika ya Kusini. Huyu ni shabiki ambaye anawakilisha South Africa kwa sababu wa Nigeria hapa katikati wameweza kufanya ngoma za Amapiano. Unakumbuka mtu kama Spyro ameweza kufanya ngoma ya Amapiano pia ameweza kushiriki. Lakini pia kuna huyu anaitwa Beauty anasema South Africans, the world is ours, we rule it. You hear me? We rule it, Amapiano to the world. Anamaanisha kwamba Afrika ya Kusini ndio wanaiongoza ama wao wametawala hii Amapiano. Kwa hiyo amesema wanaongoza duniani na Amapiano inaenda ulimwenguni zaidi. Your boy Squitch anaandika this song ended the debate between SA and Nigeria. Amesema kwamba huu ni wimbo ambao umeweza kuthibitisha ama kuhitimisha majadiliano kati ya South Africa pamoja na Nigeria katika nani ambaye anaweza kuipush Amapiano ama nani ambaye anafanya piano lililokwenda zaidi duniani. So kwa hii dance challenges, hizi dance challenges ambazo zimetokea, lakini pia wimbo huu wa Tshwala Bam umeweza kuwafahamisha kwamba South Africa bado ni the best. Lebong anasema play this from the 33 23 February now is going 2.5 million views. God bless South African with the support you giving the guys. Inamaanisha kwamba ameweza kucheza wimbo tangu ulipotoka tarehe 23 ya mwezi Februari na mpaka sasa hivi unaelekea kwenye views milioni 2.5 kwenye upande wa YouTube. So Mungu aendelee kuwabariki South Africa ama Afrika Mashariki, Afrika ya Kusini waendelee kusapoti kile ambacho washikaji wanakifanya. Kuna maoni mengi sana of course, na malizia na haya machache. Anasema listen to this on my way to South Africa. Anaitwa Sade Thompson akiwa anamaanisha kwamba anasikiliza akiwa anaelekea South Africa. Huyu mwingine anasema I'm from America, I don't know what they are saying but one thing for sure, kuyashala luku. Anaitwa Bafana. So ameweza kufurahia kwamba anasema yeye anatokea Marekani lakini amefurahishwa, hafahamu kitu gani ambacho kinazungumzwa kwenye wimbo, lakini amefurahishwa na kile ambacho kinaonekana hapa. So hii dance challenge kwa upande wako unaizungumziaje? Dondosha maoni yako chini ya comment section. Usisahau kwamba hii ni Bwana Ali TV. Ukisubscribe chini ya video hii, mkono wako wa kulia, sehemu nyekundu pameandikwa subscribe, gusa alama moja tu mara moja. Baada ya kusubscribe, alama ya kengele itakuwa poa zaidi. Tuambie kwa upande wako unaizungumziaje hii kitu?